Andika somo la leo. Somo la leo, namna ya kupata muunganiko na nguvu za Mungu kwa haraka. Kumekuwa na changamoto ya wale watu ambao tunampenda Mungu lakini tunashindwa kupata muunganiko na nguvu za Mungu kwa haraka. Uhitaji unakuta ni mkubwa, lakini namna ya kupata muunganiko na nguvu za Mungu kwa haraka. Nini maana ya kwa haraka? Kwa maana ya kwamba kuna njia nyingi unazoweza kupata muunganiko na nguvu za Mungu. Zipo njia nyingi ambazo huwezi ukazimaliza zote, lakini zipo njia za kupata muunganiko kwa haraka. Na labda niseme tu, kuna namna ambapo mtu usipokuwa na maarifa, wewe kila siku unatafuta muunganiko. Unaongea na Mungu asubuhi kwenye maombi, unatafuta muunganiko kwa nusu saa nzima, unapata muunganiko kwa dakika 20. Ukimaliza, unapokuja mchana unaanza kutafuta muunganiko mwingine, na jioni hivyo hivyo, na kesho hivyo hivyo. Kwa ili usipoteze muda wa kutafuta muunganiko, jawabu ni kuwa kwenye muunganiko. Sasa utapataje muunganiko wa nguvu za Mungu kwa haraka? Yapo mambo mengi, lakini leo nataka tuongelee swala moja linaloweza kukupa muunganiko na nguvu za Mungu kwa haraka. Amen. Andika, mahusiano yangu na mtazamo wangu juu ya mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amenipa. Labda niseme maandiko yanatutambulisha kwamba mimi ni mchungaji. Kwa lugha ya picha, kwa lugha ya tukio, mimi ni mchungaji. Lakini maandiko yanakutambulisha kwamba wewe ni kondoo. Lakini kondoo ni wa Bwana, mchungaji ni wa Bwana. Kinachotokea, kila mchungaji kakabidhiwa kondoo, ambaye kondoo anamjua mchungaji wake, na mchungaji lazima amjue kondoo wake, kwa sababu sisi wote ni wa Bwana. Ila mahali ulipookoka ulikuwa kondoo wa Bwana. Hauwezi kondoo akakaa peke yake, lazima awe na mchungaji. Na mchungaji ili awe mchungaji lazima awe na kondoo. Kwa hiyo mara ulipookoka, si wewe uliyenitafuta mi Pastor Myamba, wala sio mimi niliyekutafuta wewe, kwa maana wapo wachungaji wengi na wapo kondoo wengi. Mimi sio mchungaji peke yangu na wewe sio kondoo peke yako, ila kuna muunganiko ambao Mungu huwa anampa mtu. Nilishuhudia sehemu juzi, mtu mmoja Arusha kaombea, alikuwa amefunga siku tatu. Nadhani nilishuhudia sijui hapa ama sehemu fulani. Amefunga siku tatu. Sijui alikuwa anaomba maombi gani, lakini hakuwahi kutana na nguvu za Mungu. Halafu mara baada ya ile siku ya tatu, anasema usiku kuna namna nguvu za Mungu zilishuka, halafu akawa kama anakuwa anointed, anaachiliwa mafuta. Halafu watu waliovaa nguo nyeupe wana utukufu. Akaniambia wakaanza kuongea, huyu tumkabidhi nani? Mmoja akasema tumpe Pastor Myamba. Akasema sawa, ni ukweli, tumpe Pastor Myamba. Halafu akaishia hapo, akaamka. Alivyoamka ndani, shauku yake ikawa kubwa sana kunitafuta. Akanitafuta, akanipa hiyo story ya namna hiyo. Akaendelea kunipa na matukio mengine ambayo nikaendelea kumtafsiria maana yake. Lakini jumla yake ni kwamba Mungu kama akitaka kumweka mtu karibu na yeye, ni lazima yule mtu ampeleke kwa mtumishi fulani. Halafu Mungu anaachilia mafuta kwa yule mtumishi ya kumlisha chakula yule kondoo, halafu kondoo anajisikia na amani anapokuwa katikati ya yule mchungaji. Hiyo ndio divine connection ambayo Mungu huwa anaifanya pale mtu mmoja anapokuwa anaamua kumfuata Kristo. Na ndio maana maandiko yanasema hivi kwenye kitabu kile cha nadhani wa Korinto wa kwanza sura ya 10, anasema ile mstari wa pili, wa Korinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 2, maandiko yanasema hivi: wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari. Wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari. Wote wakala chakula kile kile cha roho, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule uliokuwa ni Kristo. Sasa angalia, kuna neno hilo linalopatikana kwenye ule mstari wa pili kwamba wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari. Kwamba turudi tuangalie wana wa Israeli. Musa anauliza, nitawaambiaje wana wa Israeli? Nijitambulishaje mimi na nikutambulishaje we Mungu? Hiyo ilikuwa ni moja ya discussion ambayo ilikuwa ikiendelea kwenye kile kichaka, kipindi ambacho Mungu anampa maelekezo Musa kwa habari ya wana wa Israeli. Anasema ndiyo, nimekuelewa, mimi nimekuelewa. Kule je, nikutambulishaje? Kwa sababu wale watu hawakujui. Yamkini wanakusikia tu, wanakusikia na kukujua kwa historia ya kwamba sisi hatukuwa hapa, sisi tulikuwa ni wa mahali fulani tu, sisi ni watoto wa agano na Mungu wetu ni yule Mungu wa baba yetu Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Hawana experience ya wewe Mungu moja kwa moja, wana historical experience, wana experience ya kihistoria. Leo wanaenda kupata experience ya kusikia moja kwa moja kutoka kwako kwenda kwao. Niwaambie wewe ni nani? Akaambia, sikia, ninajua hiyo changamoto ulio nayo, nenda kawaambie niko ambaye niko amekutuma. Anajaribu kujitambulisha. Kwa hiyo inamaanisha hawa watu kama Mungu alikuwa anajitambulisha kwao, vipi kwa habari ya Musa? Watamuelewaje Musa? Na wakati Musa mwenyewe ana kahistoria, ukisoma katika kitabu kile cha Kutoka, ana kahistoria fulani hivi kabayabaya hapo mwanzo. Halafu wale watu kwenye kale kahistoria kabayabaya unaenda kuwaambia mimi ndio wa kwenu wa kuwapeleka kwenye nchi ya ahadi. Haijakaa sawa, haijakaa sawa, haijakaa sawa. Ni lazima kuwe kuna kitu. Sasa Mungu akawapitisha wana wa Israeli. Walivyopita kwenye bahari pale katika ulimwengu wa roho, walikuwa wanabatizwa walivyokuwa wanavuka pale. Na walivyo wingu lilivyokuwa likishuka na kuwafunika pamoja na Musa pamoja na wale watu walikuwa wakibatizwa. Mungu alichokuwa kikifanya ni kumkabidhi Musa kwa wana wa Israeli na wana wa Israeli kwa Musa katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo Musa alipokuwa akiongea toka pale, anageuza usemi, anasema mimi na watu wangu tutajuaje kwamba tumepata neema machoni pako? Watu wangu ni nani? Ilibidi utoe orodha, lakini wanajijua kwa sababu wamebatizwa. Wale wana wa Israeli ni wa Musa. Kwa hiyo Musa akisema Baba, ninaomba unibariki mimi na watu wangu, mbingu zinajua watu hao ni watu gani, kwa sababu mbingu ndo zimeorganize kwamba wa Musa wawe ni hawa. Kwa hiyo hata mimi ninapoomba nikisema Mungu, mimi na watu wangu, Mungu anajua watu wangu ni wapi. Kwa hiyo tayari wewe unapata muunganiko wa haraka, kwa sababu tayari wewe ni wa mtu fulani.
Na ndio maana sasa hapo pana changamoto sasa, wale watu ambao hawajui, hawajijui waliko, yani yupo yupo tu, hajui yupo, yani huku anaenda Jumatano anaenda huku, Jumaa anaenda huku, Jumatatu anamkia huku, Jumaa kote hamna ambaye mtu kila yule mchungaji kule akisema mimi na watu wangu, we haupo. Pastor Myamba akisema mimi na watu wangu, we haupo. Na yakula akisema mimi na watu wangu, wewe haupo. Umebaki tu kuwa mtu wa makongamano kongamano fulani. Ukisikia tu nguvu ya mwanamke kutawala ndio uko hapo. Semina siku tatu. Na unaona kwako ni sawa tu. Semina nyingine mwanamke wa ushindi ndio unaenda pale. Alafu maisha yanaenda, unadhani ya kwamba wewe una gain. Katika ulimwengu wa roho you are not recognized. Hujulikaniki mahali popote, kwa sababu katika ulimwengu wa roho yupo mchungaji na yupo kondoo. Ni organization ya Mungu mwenyewe, na kila mchungaji ana kondoo yake. Na kila sauti ya mchungaji inaenda moja kwa moja kwa kondoo. Ni spiritual connection ambayo nikisema, Bwana Yesu nakushukuru kwa ajili yangu na wale watu wote ambao Mungu amenipa, ninaomba mafuta yatembee kwao. Yale mafuta yako organized yanaenda kwa watu wa mchungaji. Hello? Sasa hayo mafuta yakiachiliwa kwa huyu haupo. Ulienda tu kwenye kongamano. Mafuta yakiachiliwa kwa hayupo. Wewe upo tu. Hallelujah. Alafu najipa moyo, mimi ni wa yule. Yule mwenyewe hakujui. Mimi ni wa huyu. Huyu mwenyewe hakufanya nini? Hakujui. Hello? Sasa nguvu ya haraka. Nguvu ya haraka inapatikana pale ambapo mwamini anapata muunganiko na mchungaji. Ndipo nguvu inatembea kwenda kwa mwamini. Kuna mtu mmoja aliniambia, aliongea neno la kiburi sana. Akaniambia, mimi sioni kama kuna haja ya kuwa mahali popote kujulikana kwa mtu yote. Mimi ninaomba, ninajua baba, ninajua kuomba. Nikijifungia ndani naomba masaa 5. Wewe ni wa wapi? Mimi ninaweza nikasimama mwenyewe. Nikamwambia kama unaweza ukasimama mwenyewe ukaomba masaa 5 na Mungu akakutambua, turudi kwenye maandiko tuyachunguze vizuri. Kwa sababu gani? Mungu mwenyewe anasema anawajua walio wake. Na walio wake anaowajua amewaorganize kwa kuwapa mchungaji wa kuwalea. Lazima upate mahali ambapo utakemewa, utaonywa, utapewa maelekezo. Kuna watu hawatakagi kufuatiliwa. Mmoja nimekutana naye, nilienda kwenye sherehe. Sio sherehe, ni graduation hii. Nikakutana na mtu mmoja ambaye zamani sana, miaka ya nyuma sana, tulikuwa tukiabudu naye. Nikauliza, wewe saizi uko wapi? Akasema mimi mchungaji. Mimi yani saizi nimeona sitaki kufuatiliwa. Nataka niwe huru. Nikamwambia kivipi? Akaniambia natamani nikienda kanisa fulani nisijulikane. Nifike nikae nyuma nisikilize, napokea vya kwangu, naandika, naondoka. Kesho yake naenda sehemu nyingine. Nikasema, nikajua kwamba basi limeshaacha barabara. Alafu dereva yuko kwenye shamba la mahindi anapiga gia ya 5. Why? Kila kitu tunafanya kwa instruction ya maandiko. Hallelujah. Hiyo ni la kwanza. Lakini la pili ninaloliongelea, ukiachana na wewe kuwa identified, kuwa sehemu fulani, kujulikana na mtumishi fulani. Hallelujah. Kujulikana na mtumishi fulani. Swala la pili ni muunganiko na mtazamo. Hallelujah. Muunganiko na mtazamo. Tuje kwenye muunganiko. Hallelujah. Tuje kwenye muunganiko na mtazamo. Wewe lazima uwe na muunganiko fulani, lakini pia lazima uwe na mtazamo fulani juu ya mtumishi wa Mungu. Sasa mtazamo ukiwa mbaya juu ya mtumishi, huwezi kuwa na muunganiko naye. Na ndio maana huwa namshauri mtu, ukishaona una mtazamo mbaya na Pastor Myamba, kimbia, kwa sababu hutapata msaada kwake, kwa sababu kuna nguvu ya muunganiko inayotokana na mtazamo. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka ufungue kwa kitabu cha Marko. Haleluya. Kitabu cha Marko sura ya 6 mstari kuanzia wa kwanza. Maandiko yanasema hivi: akatoka huko akafika mpaka nchi ya kwao. Nchi ya wapi? Ya kwao. Wanafunzi wake wakamfuata. Na ilipokuwa Sabato, alianza kufundisha katika sinagogi. Wengi waliposikia wakashangaa, wakisema, huyu ameyapata wapi haya? Na ni hekima gani hii aliyopewa huyu? Na ni nani, na ni nini miujiza hii mikubwa inayotendeka kwa mikono yake? Haleluya. Sasa angalia mstari wa 3, tunaanza kuangalia mtazamo. Huyu si yule seremala mwana wa Mariamu na ndugu yao Yakobo na Yose na Yuda na Simeoni, na maumbu yake hawapo hapa kwetu? Wakajikwaa kwake. Angalia, wamejikwaa kwa mtazamo huo, wakajikwaa kwake kwa ajili ya mtazamo. Yesu akawaambia, nabii hakosi heshima isipokuwa katika nchi yake mwenyewe na kwa jamaa zake na nyumbani kwake. Wala hakuweza kufanya muujiza wowote huko isipokuwa aliweka mikono yake juu ya wagonjwa wachache akawaponya. Haleluya. Akastaajabu kwa sababu ya kutokuamini kwao. Akazunguka zunguka katika vile vijiji akifundisha. Angalia, Yesu anaingia Nazareti, mji unaoongelewa hapa, Nazareti. Cha kwanza alipofika, Yesu ana mafuta yake, akaanza kuhubiri, nguvu za Mungu zikadhihirika, uwepo wa Bwana ukashuka. Uliposhuka uwepo wa Bwana, changamoto ikawa ni mtazamo wa wanaohudumiwa juu ya Yesu. Haleluya. Mtazamo wao haukuwa kama ule Paulo aliyosema kwenye kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza. Akasema, mtu na atuhesabu ya kwamba sisi tu watumishi wa Mungu na mawakili wa siri za ufalme. Alikuwa anawatengenezea mtazamo wa kanisa la Wakorinto, namna linatakiwa litazame ili lipokee muujiza. Linatakiwa limtazamaje mtumishi wa Mungu? Limuone kwamba ni wakili wa siri za ufalme aliyebeba majibu yao. Haleluya. Sasa wao wakaanza kumuona mahali pale Nazareti, Yesu yupo tayari kuachilia mafuta ya uponyaji, yupo tayari kuinua vilema, yupo tayari vipofu waone, yupo tayari wenye magonjwa wapokee uponyaji. Tatizo, wenye magonjwa na vipofu wanamwangalia Yesu, wanamuona seremala. Wakimwangalia Yesu wanasema huyu ni mtoto wa kale ni katoto ka Yusufu. Huyu mama yake si Mariamu? Tayari mtazamo unaondoa kwenye uwepo wa Bwana wa wale watu kupokea, kwa sababu Yesu mtoto wa seremala hana uponyaji, ila Yesu mwana wa Mungu ndio mwenye uponyaji. Kwa hiyo ilibidi wawe na mtazamo wa Yesu mwana wa Mungu ili wapokee uponyaji, sio Yesu mwana wa seremala. Kwa walipopoteza mtazamo juu ya Yesu, wakaanza kumlinganisha na kina Yuda na wale wakina Yakobo, wakina Simeoni, wakaanza kumlinganisha kwamba mbona huyu ni wa kwanza kuzaliwa na huyu ni wa pili kuzaliwa. Wamepoteza muunganiko. Haleluya. Na ndio maana mara kwa mara Yesu anatambulishwa na Mungu mwenyewe. Huyu ni mwanangu mpendwa niliyependezwa naye, msikilizeni yeye, ili mpate muunganiko. Haleluya. Ili upate muunganiko. Na ndio maana mtazamo una nguvu. Mtazamo wako juu ya mtumishi wa Mungu anayekuhudumia una mafuta ya kukupeleka kwenye viwango na ambavyo Mungu anataka wewe uende. Una mafuta ya kukuhudumia, mtazamo. Na ndio maana Yesu akawaita wanafunzi wake, alafu akawaweka hapo chini, Alafu akawauliza, watu wananiita mimi nani? Haleluya. Anauliza, watu wananiita mimi ni nani? Anachotafuta hapo ni nini? Muunganiko wa kiutendaji katika ulimwengu wa roho kutokana na muunganiko wa mtazamo walionao. Akasema hivi, wanafunzi wake wakamjibu akasema, wengine wanakuita wewe ni Elia. Ukimtazama Yesu kama Elia huwezi pona. Wengine wanasema ni Yeremia. Wale waliokuwa wanamtazama Yesu kama Yeremia, ataingia kipofu, atatoka kipofu. Ataingia kilema, atatoka kilema. Kwa sababu Yesu kwa mtazamo wa Yeremia hana uponyaji. Mpaka umtazame Yesu kama mwana wa Mungu ndio kuna uponyaji. Kwa wale wakawa wanamtazama Yesu kama Yeremia. Na wengine wakawa na mtazamo gani? Wakawa na mtazamo ya kwamba huu ni mmoja wa wale manabii. Sikiliza, Yesu ni ukweli alikuwa ni nabii, lakini huwezi ukasema ni mmoja wa wale manabii. Ukimlinganisha na kumchanganya na manabii waliopita, huwezi kutana na muujiza unaotoka kwa Yesu. Kwa ni lazima kuwa na mitazamo. Mitazamo yako ndio nguvu yako. Mitazamo yako ndio muunganiko wako. Na ndio maana akauliza akasema, sasa hao wote alishagundua kwamba hao wote hawawezi kupona. Hawezi kupona. Akawageukia akauliza, na ninyi je? Mwasema mimi ni nani? Petro akanyosha kidole. Akasema, wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Akamwambia, sikia, kwenye mtazamo huo Petro, kwenye huo mtazamo nitalijenga kanisa na malango ya kuzimu hayatalishinda. Kwenye ule mtazamo, sio kwa Petro, kwenye ile revelation, kwenye ule mtazamo. Mtazamo wako ndio utakao kupa nguvu. Haleluya. Ukisoma kile kitabu cha Luka sura 16 kuanzia ule mstari wa 20, utakutana na story ya Lazaro na tajiri. Haleluya. Maandiko yanasema palikuwa na mtu mmoja anaitwa Lazaro ambaye alikuwa ni maskini sana, akafa. Halafu akawepo na tajiri naye ambaye alikuwa ni tajiri sana, naye akafa. Wamefika sehemu inaitwa kuzimu, kwa sababu kipindi hicho kabla ya paradiso kutengenezwa, paradiso haikuwa mbinguni, ilikuwa kule kule kuzimu. Kuzimu kule kuna kuzimu ya juu, kuna kuzimu ya chini. Kwa Kiingereza anasema upper Sheol and lower Sheol. Sasa kwenye hiyo kuzimu ya juu na kuzimu ya chini, mara baada ya Yesu kushuka kule, kuchukua ule ufunguo akaivunja ile kuzimu ya juu, akaichukua ndio ikapandishwa sasa ikawa iko kule juu mbinguni. Kwa la zamani mtu akifa, mtakatifu alikuwa anashuka huko kuzimu, lakini alikuwa anakaa kwenye kuzimu ya juu. Lakini yule mwenye dhambi alikuwa akifa naye anashuka kuzimu, anashuka kuzimu ya chini. Sasa hii story ya Lazaro ilikuwa inatazamwa katika ile tukio la kuzimu ya juu na kuzimu ya chini, ambapo hii kuzimu ya juu hata kina Ibrahimu na nani wote walikuwepo wako huko, na kina Lazaro wote walikuwa huko kwenye ile kuzimu ya juu. Kuzimu ya chini ya watenda dhambi ndio kina wale matajiri na wengine wengi walikuwa wako huko. Sasa yule tajiri alivyomuona Lazaro, halafu akasema, ninaomba basi japo unichovye ncha ya maji iburudishe ulimi wangu, kwa maana huku kuna mateso mengi. Akasema, sikia, katikati ya ninyi na sisi, katikati hapa pana bonde kubwa, hatuwezi kuvuka hapa. Kwa hakuna namna uzuri wa huku kuzimu ya juu, ambapo leo ndio paradiso iliyo juu, itaweza ikamsaidia huyu mtu wa huku chini. Hakuna namna. Sasa tukisoma kwenye maandiko tunaona pale yule tajiri anasema, ninaomba basi uende ukawaambie ndugu zangu, hali ya huku ni mbaya sana, waache dhambi. Akasema hapana, hatuwezi kumtuma Lazaro aende kule, hawezi rudi kule. Kasomea story Luka, Ile 16 kuanzia 20 pale. Akasema hivi, kule kuna manabii, kuna kina Musa kule, kuna wachungaji kule. Wale ndugu zako ni lazima wapate muunganiko na wale. Sisi huku hatuwezi kutoa kitu kingine chochote kwenda kuongeza kule. Muunganiko wa watumishi na wao unatosha kabisa kuwafanya waepukane na kuzimu. Haleluya. Sasa muunganiko unatosha kabisa, unatosha. Labda tusome haraka haraka kama hapo kuna umeshafika. Haleluya. Luka 16 ule mstari wa 20. Nianzie ule 19. Akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo ya rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi. Naye alikuwa akitazama kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakaramba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani mwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi yule kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, "E baba Ibrahimu, nihurumie. Umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini au burudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu." Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yote, mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huko kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Haleluya. Akasema, basi baba, na kuomba umtume nyumbani kwa baba zangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wawasikilize wao. Na wawasikilize wao. Akasema, la, baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokae kwa wafu watatubu. Akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii hawatashawishwa hata mtu akifufuka katika wafu. Maandiko yanaeleza. Kwanza haya maelezo ameshapata picha ya upper Sheol, kuzimu ya chini na kuzimu ya juu, kwamba ilikuwa ni kitu ambacho ukiangalia kwa mbali unaona, lakini issue tu tofauti, huku mateso, kule kwingine ni burudani. Alafu huyu mtu anataka abadilishe matokeo, anaambia matokeo hayawezi kubadilika ya ndugu zako walio huko, wapate muunganiko na watumishi. Sikia nikwambie, lazima upate muunganiko na mtumishi atakayelea roho yako ili usije ukaenda kuzimu. Mtumishi atakaye kurekebisha, atakaye kuonya, atakaye simama na wewe kwenye maombi, atakaye kupa neno sahihi, atakaye kuombea, atakaye kufundisha kuomba, atakaye kufundisha kusoma neno, atakaye kufundisha kutafakari. Haya mambo ni lazima upate muunganiko. Haleluya. Namna ya kupata muunganiko kwa haraka. Na ndio maana unaweza ukawa kwenye maombi huko na jambo likawa bado limekushikilia. Sio unakimbilia huku kwa watumishi. Ukija huku unashangaa jambo ambalo wewe umeomba kwa mwaka, unatamkiwa neno na neno linaenda kutokea ndani ya siku hiyo hiyo. Kwa sababu gani? Pale umepata muunganiko wa haraka. Kuna neema ambayo Mungu ametupa sisi watumishi. Haleluya. Kuna neema. Kondoo ana neema yake kumwendea Baba na mchungaji ana neema yake kumwendea Baba. Haleluya. Kumbuka kondoo anasimama kama yeye, mchungaji anasimama kwa ajili ya kundi. Kwa neema haziwezi kuwa sawa. Mchungaji anaposimama na kukutamkia neno ni tofauti na wewe unavyopigana huko kivyako. Kwa sababu gani? Mimi natamka kwa level ya kichungaji kwa kondoo. Haleluya. Kwa hiyo muunganiko ni kitu kikubwa sana. Unapokuja unaeleza shida, halafu kinachokulinda wewe kupokea kutoka kwangu ni kwa habari ya mtazamo wako juu ya mimi, ile mtazamo wako ya kwamba nitaenda kusikia na nitakachokisikia ni Mungu amesema na mimi, ni uponyaji wako tosha. Kwa kuna mtu mwingine anaweza akawa anakuja hapa kwenye ibada kila siku, lakini kama haujapata ule muunganiko mzuri na mtazamo mzuri, unaweza ukajikuta unahangaika na struggling yako ikawa ni endelevu. Kwa sababu gani? Umekosa muunganiko. Haleluya. Haleluya. Na bahati nzuri sana jinsi Mungu alivyokuwa mwaminifu kwetu sisi watumishi pia. Hata kwa kukuangalia hivi ninajua huyu ana muunganiko kwa asilimia ngapi huyu. Yaani hata ukaja umefanya hivi, najua kwamba huyu ni zile sanaa zetu, lakini no connection. Haleluya. Muunganiko wenyewe, mtu anamwangalia mtumishi, anamuona baba ndani ya ule mtumishi. Akiongea mtumishi anaona hiki ni kinywa cha Mungu kikisema na mimi kupitia mtumishi wake. Akipewa maelekezo njoo, anajua ya kwamba ni Mungu ameniita kupitia mtumishi wake. Ukiambiwa usiende sehemu fulani, unajua ni Mungu amenizuia kupitia mtumishi wake. Wewe ni Victoria, wewe ni mshindi na zaidi ya washindi. Ukijua siri iliyopo kwenye muunganiko kati yako wewe na mtumishi wa Mungu. Kwa sababu mimi pia nina muunganiko kati ya madhabahu na madhabahu ya Mungu. Na mimi na maelekezo yangu kwa ajili yako. Haleluya. Na muunganiko mara nyingi ukiukazania ukakaa vizuri, sio wewe tu wa kunijia mimi, mimi pia nakujia wewe kukwambia no, no, no. Ninaona kuna mahali haujakaa sawa, kaa sawa. Haleluya. Kaa sawa. Na ndio maana kuna watu leo nimewaandikia message usiku wa manane, nikajua wakiamka watakutana nayo. Wamekutana na message, njoo nione leo. Haleluya. Kuna ambaye wengi naona wamekuja, lakini yamkini sijajua, yamkini kuna mmoja hajaja. Sababu zake za kutokuja zitaanza kulinganishwa na matukio mbalimbali. Halafu yale matukio yakipata nguvu, anakatika muunganiko moja kwa moja. Mfano, njoo na ujumbe wako Mungu ameshanipa, njoo. Halafu ukasema sina nauli, sikuja kwa sababu sikuwa na nauli. Unaanza kulinganishwa kwamba unaweza kukuta labda una mtoto, mbingu zinaanza kukuhoji chini ya malaika wanakuhoji. Wakati una ujauzito, uchungu ulivyokukamata na uchungu umekolea, ungekosa nauli. Kwa bora nizalie hapa hapa nyumbani kwa sababu sina nauli ya kwenda hospitali. Lazima ungeitafuta, kukopa ungekopa, kumwomba mtu ungemuomba, na ungetoa sababu zote upate. Ilitakiwa hiyo hiyo sababu, hiyo hiyo nguvu ya kutafuta fedha, upate nauli ya kuja kuitikia wito wa kimungu. Connection. Hallelujah. Hallelujah. Nataka uangalie nguvu ya muunganiko. Nguvu ya muunganiko. Nataka tufungue katika kitabu kile cha Marko sura ya 5. Taanza kusoma ule mstari wa 25. Maandiko yanasema, na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharamiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari ya Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, Akaligusa vazi lake, maana alisema nikiyagusa mavazi yake tu nitapona. Hiyo sentence ina maana gani? Muunganiko. Nikiyagusa mavazi yake tu nitafanya nini? Nitapona. Huyu mtu ana muunganiko, anajua kabisa kwa 100% mahali popote nitakapokutana naye, yule anayeitwa Yesu ambaye nimeona vipofu wanaona, viwete wanatembea, nimeona wenye magonjwa wanafunguliwa, na mimi nitaenda nitaligusa vazi lake, kwa sababu sina nafasi ya kuweza kuongea naye. Unajua kipindi kile cha na jamii zile za Kiyahudi, wanawake hawakuwa wana uhuru kama hivi tulivyo sasa, wanawake kumfikia mchungaji kirahisi. Na ndio maana unakuta hata kwenye orodha na hesabu zao unakuta makutano waliolishwa ni 5,000, waliohesabiwa ni wanani? Wanaume. Mwanamke alikuwa hakuwa na attention kama hivi saizi. Saizi wanawake wanaongea sana. Nguvu ya mwanamke, mwanamke sio na nini? Mwanamke ni jeshi la wapi? Wanalisimamia hilo kwa mstari kamoja tu, jeshi kubwa, basi ndio wanawekea hadi bango. Mwanamke jeshi kubwa, mwanamke, na tunawasikia kabisa, na kuna vyama vya wanawake kusimama imara, tunavisikia na wenyewe. Lakini miaka ile hakukuwa na hizo story. Hawakuwa na hizo story. Mwanamke alikuwa anachukuliwa kama ni kitu fulani hivi. Ukiyasoma maandiko utaelewa. Sasa hiyo ndio tunapojifunza hata kwenye masuala ya theolojia, hayo ni mambo yanayotokana na jamii ya kipindi kile. Sisi jamii yetu ni tofauti na jamii ya kipindi kile. Lakini jamii ya kipindi kile, unaposikia mahali wanahesabiwa watu, unaposikia wanaume ujue wanawake walikuwa hivi. Haleluya. Na ukweli ni jeshi kubwa. Maanake mahali popote penye wanawake 300 kwenye swala la kimungu wapo wanaume 4. Alafu wanaume wamefika 5,000. Haya, wamama wangapi? Ile mikate unadhani wamama walikula mikate mingapi? Wababa walikula mikate wababa waliolishwa wangapi? 5,000. Wamama waliokula mikate wangapi? Piga mahesabu. 20,000. Kama 300,000 hivi. Mahali wa baba 5,000 wapo kwenye swala la Mungu, wamama wapo 300,000. Kwa unaposikia Yesu aliwalisha makutano, ni makutano kweli. Ni makutano kweli. Wamama walikuwa wengi kweli kweli. Kwa hiyo sasa, kwa namna ile na jamii ya namna ile ambayo ilikuwa haitoi fursa kwa mwanamke kuwepo karibu sana. Uwezi mwanamke akasimamisha mkutano wa Yesu halafu akaanza kusema na shida hii, ni tofauti sana na safari hii. Sawa sawa. Kwa yule mama kutokana na jamii yake ilivyo na vile ambavyo mwanamke kipindi hicho alikuwa hana nafasi ya kwenda moja kwa moja namna hiyo, ikabidi yeye aseme mimi I will connect. Nitafanya nini? Yule mama ni kati ya mama shujaa kwenye Biblia. Mimi nasema yule mama ni shujaa kwa sababu anatufundisha vitu vingi sana. Anatufundisha vitu vingi sana. Na nilikuja kuyapitia maandiko nikaja kugundua kwamba issue za wanawake kwenye Biblia zilikuwa ni kwa ajili ya culture, lakini wanawake wamefanya kazi kubwa sana. Nilikuwa napita wiki hii, mimi nilikuwa napitia wanawake, role ya mwanamke kwenye Biblia. Nilishangaa sana, nilishangaa sana, nilishangaa sana. Nilikuwa najaribu kupita kuangalia mateso ya Yesu, walioambatana na Yesu bega kwa bega, hawaogopi, wako na Yesu na wanakiri ya kwamba sisi huyu ndio mtu wetu na anapigwa, wanakiri. Walikuwa ni wanani? Wamama. Wamama ndio walikuwa majasiri wa kumwambia Yesu. Yaani walionyesha interest, wakakaa wakachagua upande. Ni wamama. Kasome vizuri Biblia. Hivyo walienda kuliangalia kaburi la Yesu kwa mara ya kwanza ni nani wale? Waliokuwa wanahakikisha kwamba jamani Yesu hadi anaenda kuzikwa ni wanani wale? Waliokuwa wanampiga Yesu ni nani? Mungu atusaidie.
Kwa sasa Yesu angekuwa anasema aje kuchukua washirika wake, angewachukua nani? Oh, Bwana Yesu tusaidie tu sisi wanaume. Haleluya. Kwa mimi ninajua hata kanisa, makanisa asilimia kubwa yamesimamishwa na nani? Na wamama. Na ndio maana unaweza kukuta sherehe ya baba mpaka tukamatane, sherehe ya mama huwa inaenda na vitenge na nini, mara hawa wamefanya hivi, wengine vitenge wameviweka hapa. Baba unakuta ameungaunga tu hata suti yake, kachukua shati la send off kaliweka na suruali ya hapa ndio inatokea hapa. Sasa ndio sherehe ya baba. Kwa tunaona jinsi ambavyo wamama ni sehemu, ni jeshi, ni jeshi, ni jeshi. Tunaona jinsi huyu mama alivyojiconnect. Huwa ni funzo kubwa sana. Na ndio maana nataka nikuambie leo siri moja ya wamama wengi. Kwa nini wamama wengi hata mapepo yanawafuatilia sana? Wamama ni wepesi wa kujiconnect. Kwa ukimtengeneza mama anayeweza kujiconnect kwenye nguvu za Mungu sio wa kawaida. Sio kama unanielewa? Mama anaweza kufanya nini? Kujiconnect. Sasa leo sio semina ya mama, ngoja turudi kwenye somo letu. Yule mwanamke aliyetokwa na damu kwa miaka 12 alitafuta kitu kinaitwa muunganiko. Hiyo ndio ilikuwa ni kitu yake number 1, muunganiko. Nikwambie, hata wewe ukitoka nyumbani, mahali popote penye neno la imani pana muujiza. Toka nyumbani, sema leo nitakapoingia kanisani, nitakapofika kanisani, nitakapoangalia madhabahu ya Mungu, mara mtumishi wake atakapopanda, nitakapomwangalia, uponyaji wangu utatokea. Jaribu siku moja, utakutana na muujiza wako. Mahali popote pale penye muunganiko. Sasa kuna watu wengine unakuta wamesikia habari mbaya za mchungaji, halafu anaambatana na zile habari mbaya, halafu bado anabaki hapo hapo. Mchungaji anaangalia, anamfundisha, afu anamwangalia. Anapata muunganiko wa zile habari zake. Ndio wale ukisema amina, wengine wakisema amina, naye anajibu oh, amina. Kuna vitu vyake yeye anaviangalia. Mahali hapa pakufai, kimbia. Kwa sababu gani? Huwezi ukapata muunganiko wa nguvu za Mungu kwa haraka. Kwa sababu mchungaji kama mtumishi wa Mungu, wewe Mungu amekupa neema ya kupata muunganiko kwa haraka kwake. Na unapomtazama mchungaji hivi, wewe hujui tu, kuna watu wengi roho zenu zimesimama hivi kwa sababu mna uhakika wa kwamba yupo mchungaji. Akija ukimwangalia hivi mchungaji, unaanza kumuona Mungu ndani. Alafu unapata ule muunganiko, unapata ujasiri, unasema hata hili nikilipitia likinishinda nitaenda kwa mchungaji. Ile kitu ni kubwa katika ulimwengu wa roho. Kama wachungaji tusingekuwepo, abaki kondoo peke yake, ingekuwa ni shughuli. Na ndio maana Yesu akaenda vijiji na miji, akawaponya watu. Kuna mahali alikaa na watu wana kiu, anawafundisha siku tatu. Kaangalia ile mikate iliyo inagawiwa, ilikuwa inagawiwa tu kama hivi mmefika saa 9, eti saa 12 inagawiwa mikate na samaki. Hamna. Fuatilia period. Kuna kipindi watu wamekaa siku tatu wanapigwa shule, wanaombewa, watu hawachoki, wamekaa namna hii. Wao sio watu walikuwa wanalalamika tuna njaa bwana, tuna njaa. Wao wanaanza kusemezana, hawa watu wamekaa muda wote huu hawajala, tufanyaje? Wanaanza kwa, kwani nyinyi mna nini? Ni kama hapa saizi hapa mimi nihubiri, alafu nihubiri hadi saa 5 usiku, alafu tunaanza kuwaza na waita katibu, hebu njoo mara moja. Hawa watu mpaka saa 5. Muda wa chakula umefika, tufanyaje? Una nini kwenye gari lako kule? Kule mimi kule nina sambusa tu nilikuwa nimekula asubuhi. Katibu, leta hizo sambusa. Haleluya. Katibu, leta nini? Ziko sambusa na soda. Soda imebaki moja, ilete. Waliokuwa wanahangaika sio wale waliokuwa wanahubiriwa. Sisi huku, yani Yesu na wale ndio walikuwa wanahangaika. Watu wamekaa siku nyingi hawachoki, lakini matumbo yao yana njaa, wana kiu. Yesu ndio kuna mahali akasema mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Kwa sababu shauku ya watu Ilikuwa inaonekana watu walikuwa na kiu, lakini hawakupata nafasi ya kuwa na Yesu. Mbele yao hawakuwa na watu kama Yesu. Mbele yao kulikuwa kuna wasanii. Unajua wasanii ni nani kwenye Biblia? Kuna watu wanaitwa Mafarisayo, Masadukayo na waandishi. Wale walikuwa ni wasanii. Yesu akaanza kuwaambia, acheni usanii wenu. Mkitaka kufunga huna haja ya kuvaa gunia, huna haja ya kujipaka, huna haja ya kujipaka jivu. Paka mafuta, vaa vizuri, funga. Baba yako mbinguni mnapata muunganiko naye. Usijionyeshe kwa watu. Walikuwa ni wasanii. Anakula kiporo huko akishiba, anavaa gunia, anaanza kusema, oh, haleluya, nimefunga leo. Na jivu, wasanii wale. Yesu akamwambia achana nao. Sasa watu walikuwa wanaona Mafarisayo, wanawaona wasanii. Yesu akawa, ndio maana ukuta Yesu akawa anawapiga maneno mazito Mafarisayo. Anawaambia ninyi hamna tofauti na makaburi yamepigwa chokaa nje, ndani kuna mifupa. Anawasema nani? Mafarisayo, wazee wa dini. Dini imeshikwa, lakini wenyewe wasanii tu. Yeye ametoka kuzini, amechomoka hapa, ameangalia, oh, Mungu wangu, hamna mtu aliyeniona. Alafu amemkuta mwanamke amezini, anamchukua, anaenda kwa Yesu. Yesu, Yesu, hivi huyu mtu Torati nasemaje? Kwa mfano tumfanye nini huyu? Torati ya Musa anasema mtu kama huyu apigwe afe. Yeye ametoka kuzini nusu saa iliyopita, msanii. Yesu akasema, nyinyi acheni usanii wenu. Wa kwanza anayejiona ya kwamba anastahili kumpiga huyu, mawe yako pale, chukua, beba, piga hapa. Yeye amenyanyuka tu, Yesu anachola hivi, ananyanyuka. Wasanii wameondoka. Yesu anamuuliza yule mama, wasanii wako wapi? Wameondoka baba. Kwa nini wameondoka? Kwa sababu waliotaka kukushutumu wewe wametoka kuyafanya wao. Wewe umefanya kwa mwezi huu mara moja, wamekushika. Wenyewe kwa mwezi siku 30 wamefanya siku 27. Haleluya. Kwa hiyo muunganiko. Na ndio maana hata ukijaribu kuangalia Yesu alikuwa anakosa muunganiko na Mafarisayo. Lakini watu walikuwa na kiu ya muunganiko, na ndio maana Yesu alipokuwa akiwafundisha watu wenye kiu walikuwa hawatoki, mpaka ikabidi awe anawalisha. Kwa sababu watu walikuwa na kiu, walikosa mahali pa kujiambatanisha. Wewe uliyepata neema leo una uhuru wa kwenda mahali popote. Wachungaji wako tuko wengi. Hakikisha unajiambatanisha, ndio nguvu yako. Haleluya. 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 Nataka nikwambie hili la mwisho. Naomba ufungue kitabu cha Hesabu sura ya 12. Taanza kusoma ule mstari wa kwanza. Maandiko yanasema, kisha Miriam na Harun wakamnenea Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemuoa. Maana alikuwa amemuoa mwanamke Mkushi. Wakasema, je, ni kweli Bwana amenena na Musa tu? Naomba turudie hiyo statement. Wakasema, je, ni kweli Bwana amenena na Musa tu? Hiyo Bwana ananena na Pastor Myamba tu. Na mimi sinaomba. Yesu alitufia wote msalabani. Wote tunao nafasi. Pazia la hekalu sililipasuka. Kila mtu ana uwezo wa kwenda mbele za Baba. Je, huyo Mungu ananena na Pastor Myamba tu mpaka tutishe? Je, ni nani kwani? Yesu si wa wote? Na siku hizi naona watu wanaandika Mungu ni wa kwetu wote. Kuna tofauti gani kati ya pastor na mimi? Wote si sawa? Sikia. Sikia hiyo kitu. Hakunena na sisi pia? Bwana akasikia maneno yao. Bwana akasikia nini? Maneno yao. Basi huyo mtu, huyo Musa alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote. Hiyo kweli mimi sina. Haleluya. Basi huyo Musa Huyo mtu Musa alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi. Bwana akanena ghafla na Musa na Haruni na Miriam na kuwaambia, tokeni nje ninyi watatu, mwende hemani mwa kutania. Basi hao watatu wakatoka nje. Hao watatu wakafanya nini? Wakatoka nje. Bwana akashuka katika nguzo ya wingu, akasimama pale mlangoni pa hema, akawaita Haruni na Miriam, nao wakatoka nje wote wawili. Haleluya. Akawaita Haruni na Miriam. Mstari wa 6. Kisha akawaambia, sikieni basi maneno yangu. Akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Sivyo alivyo kwa mtumishi wangu, sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa. Yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana waziwazi, maana waziwazi, wala si kwa mafumbo. Na umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona basi ninyi hamkuogopa kumnenea mtumishi wangu huyo Musa? Hasira za Bwana zikawaka juu yao. Hasira za Bwana zikafanya nini? Zikawaka juu yao, naye akaenda zake. Kisha hilo wingu likaondoka kutoka pale juu ya hema, na tazama, Miriam akawa mwenye ukoma mweupe kama theluji. Haruni akamwangalia Miriam, na tazama, yule mwenye ukoma. Kisha Haruni akamwambia Musa, e Bwana wangu, nakusihi sana, usituwekee dhambi juu yetu, kwa kuwa tumefanya ya upumbavu na kufanya dhambi. Na kusihi asiwe kama mmoja aliyekufa, ambaye nyama za mwili wake nusu imelika hapo atokapo tumbo la mama yake. Musa akamlilia Bwana akasema, mpoze e Mungu, nakusihi sana. Mpoze e Mungu, nakusihi sana. Bwana akamwambia Musa. Musa aliongea mara ngapi vile? Mbona maneno aliyoongea Musa ya kimahusiano sana. Haleluya. Sio baba katika Yesu. Baba ninaomba mpoze rikabuza. Kaongea maneno ya kimahusiano sana. Musa akamlilia Bwana akasema, mpoze e Mungu nakusihi sana. Ndio maombi ya Musa. Haleluya. Bwana akamwambia Musa, je, kama baba yake angalimtemea mate usoni tu, hangaliona aibu muda wa siku 7? Na afungwe nje ya kambi muda wa siku 7, kisha baada ya hapo ataletwa ndani tena. Basi Miriam alifungwa nje ya kambi muda wa siku 7, wala watu hawakusafiri hata Miriam alipoletwa ndani tena. Baada ya hayo watu wakasafiri kutoka Haseroth wakapanga kambi katika nyika ya Paran. Haleluya. Tunaona hii story, Musa analinganishwa na kama watumishi wa Mungu leo tulivyo. Hii story, Musa analinganishwa kama watumishi wa Mungu leo tulivyo. Kama mimi mchungaji, kwenye hii story unaniweka kwenye nafasi ya Musa. Alafu sasa hapo Mungu anatufundisha wewe ukae kwenye nafasi ya Miriam ama ya Harun. Pata picha. Una mawazo mabaya juu ya mtumishi wa Mungu, alafu unadhani uko salama.
Hata mawazo mabaya. Na siku moja mtu mmoja nikasikia comment zake akasema, watumishi wa Mungu mnaupenda sana huu mstari ili mjilinde. Sikiliza, mimi sijilindi na kulinda wewe. Kwani hapa aliyepata ukoma ni Musa ama aliyepata ukoma ni Miriam? Sasa kwenye hii story anayeonywa ni nani? Ni Musa, ni Miriam? Musa akihubiri anajilinda yeye, anamlinda Miriam. Ndio the truth. Akasema nyinyi wachungaji mnahubiri ili mpate heshima. Mimi sitaki heshima, mimi nataka muunganiko ili nipate kukuhudumia. Haleluya. Ninahubiri sitafuti heshima. Ninahubiri nipate muunganiko. Haleluya. Na bahati nzuri namshukuru Mungu kwamba heshima naijua pia na muunganiko naujua. Haleluya. Kama heshima nilishapata heshima na napata heshima sana upande huo mwingine. Lakini ninapokuja kwenye kazi ya Mungu sitafuti heshima, natafuta muunganiko. Haleluya. Ili mara nitakaposema pokea, upokee. Kuna watu huwa wanaondoka wanatafuta uponyaji hapa, wanatafuta uponyaji hapa, wanatafuta uponyaji hapa. Alafu baadaye anasema watumishi Tanzania wote hawana upako. Sikiliza, wenzako wanapita huko kwa watumishi wanapata uponyaji. Wewe kwa nini upate uponyaji? Wewe unaenda tu, unaenda tu. Kinachomponya mtu ni muunganiko. Kuna mtu anaelewa? Halo? Nataka nikushauri kitu kimoja. Linda muunganiko wako na mtumishi. Kuna mtu mmoja nilimuuliza Mungu. Alikuja, kwa wale wanaokumbuka tulienda kambi moja Boko. Wangapi tuliendaga kambi moja Boko? Toka miaka ile kuna mtu kila siku namuombea. Sio wa hapa, namuombea. Siku hiyo nikapata huzuni sana. Nikampa nauli, nikamwambia ninaomba huko uliko uje kwenye kambi, mimi nakulipia nauli. Nikamtoa huko aliko mkoani ndani kabisa huko. Kwa sababu gani? Nilikuwa napata shida. Nimemuombea takriban miezi 6, kwa nini hajapona? Yaani nilitaka nipate experience, kwa sababu ni experience ambayo mimi sijawahi kuaga nayo. Nimuombee mtu miezi 6, halafu yote miezi 6 asije hata siku moja kushuhudia. Hiyo nilikuwa ni experience ya ajabu sana. Yaani anaandika message asubuhi, baba naumwa tumbo, unaomba naye. Saa 6 anaandika saa naumwa tumbo, unaomba naye. Saa 9 anaambia baba tumbo linauma bado, naomba naye. Nauliza tumbo la saa 4 na la saa 6 na la saa 9 ni sawa? Ananiambia yote yako vile vile. Nikauliza kweli? Kesho yake hivyo hivyo. Kesho yake nimeomba naye takriban miezi karibia 6 7. Ananiambia ni baba, unavyoomba ni kama hujaomba. Hamna chochote. Sasa akaniambia ni hamna chochote. Nikaambia unapita kwenye magrupu unaona shuhuda? Akasema naziona. Unaona wenzako wanapona? Ninawaona. Wewe je? Mimi sijui, lakini toka umeanza kuomba sijapata kuona chochote ninachopata kupona. Nikamtumia nauli, nikaambia njoo. Akaja mpaka kambi. Alipofika pale niligundua mambo mengi sana, afu nikapata amani. Kwa sababu alipofika pale mpaka nikaa na we, hebu niangalie. Aya baba nakuangalia. Dada dakika mbili akaanza kuchezea kucha. Na nikagundua huyu kuna issue ya muunganiko kwenye ninachokihubiri. Mpaka naondoka pale namuuliza, jana dakika 5 nimefundisha nini? Sasa nakumbuka tulikuwa tunapiga makofi, alafu baada ya yani anaokumbuka na makofi tu, hakumbuki chochote. Hilo la kwanza nikamwacha aende. Mara alivyoondoka tu Bwana akasema na mimi. Bwana alivyosema na mimi akaambia muulize message anazokuandikiaga huwa anaziandika vipi. Nikamuuliza message unazoniandikiaga za kuumwa huwa unaniandikia vipi? Akawa haelewi. Sasa na mimi nimeulizwa hilo swali tu, akasema sijajua, hebu labda unielekeze baba. Na mimi nikawa sijui, nikarudi kwa Mungu tena. Nikamwambia Mungu, kwani huwa anaandikaga vipi? Niambie huwa anaandikaga vipi? Mungu akanionyesha katika maono kwamba Kumbe yeye anachokifanya anaandika message moja, ana list ya wachungaji kama 50. Halafu anaandika, Mungu amenionyesha kabisa kama unavyoniona hivi mimi leo ndio nimevaa nguo gani? Yaani kama unavyoniona hivi ndio Mungu ananionyesha. Kwa sababu nilikuwa na maswali mengi nilimuuliza Mungu, nikamwambia Mungu, kwa nini wengine natamka neno fupi tu pokea uzima na wanapokea? Why huyu hapokei? Ilibidi nimuulize Mungu. Shida niliyotaka kujiridhisha, shida isiwe kwangu. Na kama shida iko kwangu, mbona sioni? Niambie Mungu. Akamwambia no, relax. Tulia. Mtumwa mwema, tulia. Nikamwambia Baba nionyeshe. Akanionyesha. Kwa picha amekaa kwenye nani yake, namuona hivi yuko kwenye nani chake, amekaa kwenye kitanda anaandika hivi, naona list ya watu kama 50 hivi. Sio anatumaje pa wote zinatufikia, tumbo linauma. Nikamwandikia message nikamwambia nimekuona. Nikamwambia nimefanya nini? Nimekuona. Akasema nini? Nikamwambia wewe unatutumia wachungaji kama 50 message moja. Kwa hiyo unatufanya mbele za Baba tu tunapiga kelele kwa mtu mmoja. Akamwambia naomba usinivuruge. Ninaomba usinivuruge kwa sababu unanivuruga, naanza kuomba, naomba, kumbe tunaenda pale tunapiga kelele. Nikamwambia hivi, nakushauri chagua mtu huyo mwendee, utapona. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu alikuwa na shida lakini hana muunganiko. Tafuta muunganiko. Haleluya. Mungu wangu akubariki sana. Amen. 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 Unaweza ukasimama sasa kwa miguu yako.